Saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwao wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Karibuni tuombe. Tuombe. Baba uliye mtakatifu, o Baba mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi, tunanyenyekea miguuni pako Baba, tukitamka kwa lugha ya kibinadamu isiyotosha kusema asante. Kubali katika unyonge wetu na udhaifu wetu, kubali vinywa vyetu vichafu visivyofaa vinapotoa asante. Asante kwa sababu uwepo wako uko pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya malaika watakatifu ambao wamejihuzulisha kwa wingi katika eneo hili kutusaidia sisi wenye midomo michafu, wenye mawazo machafu, wenye maneno machafu, wenye matendo machafu. Tusamee Baba kwa uchafu ambao unalichafua jina lako tunalojidai kulibeba kwa uaminifu. Asubuhi njema ya Sabato takatifu Baba, ikiwa ni mwisho wa mikutano hii ya makambi ambayo tumekuwa nayo kwa siku 6 na siku ikiwa ni ya 7. Tunanyenyekea miguuni pako Baba tukisema asante kwa ajili ya malaika watakatifu ambao wamekuwa wakituhudumia kwa upendo usioweza kuelezeka. Wametuhudumia kimwili, kiakili na hata kiroho. Asante kwa huduma ya upendo ambao tunatambua Baba Ni kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo umetustahilisha kupokea kile tusichostahili. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tunachostahili Baba ni mauti. Kwa dhambi moja ya wazo, ya neno, ya tendo tunastahili mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Asante Baba kwa zawadi ya Yesu Kristo. Asubuhi njema Baba, tunakushukuru kwa kipindi cha uimbaji ambacho kimekwisha. Na hata hivyo Baba, hatujaweza kukutukuza kwa nyimbo kama unavyotukuzwa na viumbe vitakatifu ambavyo havikuingia dhambini katika malimwengu mengine uliyoyaumba. Hatujafikia kiwango cha kukutukuza kwa njia ya nyimbo kama unavyotukuzwa na malaika watakatifu huko mbinguni. Umetuagiza ya kwamba tuimbe katika akili, katika roho na katika uelewa sahihi. Wakati mwingine Baba tumeimba mawazo yakiwa mbali. Tusamehe Baba kwa kushindwa kufanya hivyo, na ni kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yetu. Dhambi itakapokoma Baba kuwa sehemu ya tabia zetu, tutakutukuza kama unavyotukuzwa mbinguni. Tusaidie Baba tukakuheshimu na kukutukuza katika ulimwengu huu, kwa sababu ndio tiketi ya kuja kuishi na viumbe vitakatifu katika mbingu. Ikiwa tutafikia wakati ambapo rehema yetu itafungwa kabla tujafikia huo utakatifu, hatutaweza kuwa sehemu ya familia yako katika maisha ya milele. Tusaidie Baba, tusaidie Baba, kila mmoja akaweze kuyatimiza mapenzi yako ambayo umekwisha kuyafunua kwetu, mfalme wa amani. Asubuhi njema Baba, katika kipindi hichi cha maombi ni wakati ambapo tunahitaji kila mmoja aweze kujipeleleza nafsi. Umetuambia kwamba kushindana na nafsi ni vita kubwa kuliko vita vyote, na tunaishi katika kipindi ambacho tunahitaji kushindana na nafsi ili kuweza kupatana na mapenzi yako. Umetuambia kwamba mtu yote akitaka kukufuata ajikane nafsi yake mwenyewe, ajitwike na msalaba wake akufuate. Baba, tusaidie kujipeleleza nafsi. Roho wako mwema ndiye tunayemhitaji kuliko kingine chochote kile. Umetuahidi katika Yohana 14:16 ya kwamba utamwomba Baba naye atatupatia msaidizi mwingine ambaye ndio Roho wa kweli. Na katika kizazi cha mwisho ulituahidi ya kwamba utatupatia Roho wako mwema kama mvua ya masika. Baba, tunaomba tutimizie ahadi hiyo. Asante kwa kuwa ni mwema. Tunapokwenda Baba kuangalia maneno yako katika kipindi cha maombi, tunaomba Baba zifungulie akili zetu. Tunatambua ya kwamba kuna makundi mawili ya viumbe vyako katika kutano hili ambavyo havionekani. Wako malaika watakatifu, lakini wako pia na malaika waovu. Baba, wale malaika waovu hawajahudhuria hapa kwa ajili ya kukuabudu, wamehudhuria hapa kwa ajili ya kuondoa usikivu wetu tusiweze kuisikia sauti yako. Hivyo Baba, tunakusihi malaika watakatifu wakawanyamazishe malaika waovu, kwa kuwa tumechagua kuisikia sauti yako. Hivyo wazuie wasifanye kazi ya kutuondoa kwenye usikivu wa sauti yako. Mapepo na nguvu zote za kishetani ambazo zinatafuta njia yoyote ya kuondoa usikivu katika sauti yako, Baba, tunaomba ukainyamazishe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa uso wako utatuelekea. Walio wagonjwa wa mwili wakapokea uponyaji, walio wagonjwa wa akili wakapokea uponyaji, walio wagonjwa wa roho wakapokea uponyaji. Na kila mmoja Baba, Sabato itakapokuwa inaisha na mikutano inapoisha, kila mmoja akakiri kwamba amekutana na uso wako. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Nitumie kama maiki, ukanene wewe ndani yangu. Ukiniacha Baba nikasoma maneno yako kama gasaya, hayatakuwa na nguvu ya uumbaji, hayatakuwa tofauti na magazeti na habari nyingine za umbea zisizokuwa na maana. Lakini ikiwa Kristo tanena kupitia kinywa hichi kichafu, maneno yako yatakuwa na nguvu ya kuniumba mimi na yatatuumba sisi tunayosikiliza maneno yako. Hivyo ninakusihi Baba, Gasaya kashuke, Kristo kainuke. Kinitumie kama chombo kwa ajili ya kuwafunua mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kile ambacho utakwenda kutenda kupitia mimi, kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko kwenye kipindi cha maombi na tumekuwa na mtiririko wa mafundisho ambayo tumekuwa tukiangalia tangu mwaka 2025 ulipoanza January. Roho wa Mungu alitusihi na kutusukuma tuwe na kitu kinaitwa mfululizo wa masomo yanayoitwa Mvua ya masika na kizazi cha mwisho. Mvua ya masika na kizazi cha mwisho. Wangapi ambao tunaamini ya kwamba tuko kizazi cha mwisho? Kana hewani. Kutokuamini sio dhambi. Ukikuta uamini usije ukanyosha kwa sababu wengi wamenyosha. Kwa sababu utanyosha ukionekana unaamini afu utashindwa kuelewa kwa nini unatakiwa uamini wa ukweli. Tunaishi katika kizazi cha mwisho, na kizazi hichi cha mwisho kimesemwa katika Mathayo 24. Mathayo 24 anasema Yesu alitupatia habari ambayo kama ninawashukuru sana wale wanafunzi. Ninawashukuru sana wanafunzi wa Yesu Kristo, na sio wenyewe, ninaamini ni Roho wa Mungu aliwavuvia wakauliza swali ambalo lilimfanya Yesu atufungukie mambo mengi. Unajua wakati mwingine watu wa Mungu tumeshindwa kuwa tunaongozwa na Roho wa Mungu kwa sababu hatuulizi maswali. Ninamshukuru Daniel, roho iliyokuwa inamuongoza Daniel, kwa sababu Daniel alikuwa anauliza maswali. Unajua Mungu akikuletea mafunuo, usipokuwa muuliza maswali haleti tena mengine. Sasa Daniel alipokuwa akifunuliwa kitu, alihangaika Daniel alipopata ule ujumbe wa siku 2300 zikamchanganya. Daniel alisema haya mambo ni nini? Daniel akaomba, akaomba, akaomba. Wakati analetewa yale mafunuo mpaka nguvu zilimwishia Daniel. Daniel aliongeza kunyamaza ishie pale, na maana tusingepewa taarifa za ziada, si ndio? Hata wanafunzi wa Yesu Kristo walipotoka hekaluni, labda wasingemuuliza lile swali kwamba tuambie mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kama wale wanafunzi wangekuwa ni wazembe wa kuuliza maswali, labda tusingekuwa na Mathayo 24, tusingekuwa na Luka 21, tusingekuwa na Marko 13. Hili linatufundisha sisi pia, mimi na wewe, kuwa watu wa maswali. Unapokutana na jambo ambalo linakusumbua na ujawa katika uelewa sahihi, usilipuuzie. Funga, omba, muulize Roho wa Mungu mpaka akuthibitishe. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa kwamba lazima tupokee muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni nini? Katika kitabu katika kitabu cha Matukio siku za mwisho, katika kitabu cha Matukio siku za mwisho ukurasa wa 170 na ngapi? 170 na 170 kinatuambia kwamba mara tu baada ya watu wa Mungu kutoa muhuri, 170 kwenye cha corona, chenye picha ya corona hizi, ambayo hii ni sura ya 15, vitabu vinatofautiana. Ukurasa wa 170 kinaitwa maana ya muhuri wa Mungu. Anasema mara tu baada ya watu wa Mungu kutua muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama yote wezayo kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho kiasi cha kutokuweza kuyumbishwa. Muhuri wa Mungu ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho kiasi cha kutokuweza kuyumbishwa. Hasa kama ndio muhuri wa Mungu, utaujuaje ukweli kama uko nusu nusu, kwamba hii ninayojua ndio ukweli, ngoja nitulie kwenye ukweli? Kwa hiyo unaweza kukuta umetulia kwenye sumu ukifikiria kwamba ni ukweli. Kwa cha kwanza lazima ujue kweli. Kweli ni ipi? Hasa wale wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wakisikia neno hawatulii mpaka wamejua nini? Kweli. Sasa watu wengine huwa hatujui kweli, alafu tunatuliaga kwenye, tunakuwa katika comfort zone ya uongo au comfort zone, wakati uelewa wako sio sahihi, lakini unatulia katika huo uelewa ambao sio sahihi. Sasa mwili wa Mungu lazima ujue ukweli, alafu utulie katika huo ukweli. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wanafunzi wake, hao walikuwa wanauliza maswali mazuri. Mathayo 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakimwambia, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Haya maneno inawezekana tumeyazoea tukasema kumbe inawezekana. Unajua Yesu Kristo aliongea na wanafunzi wake kwa miaka 3.5 tangu ameanza injili yake. Anawaambia kwamba jamani, nitauawa, siku ya tatu nitafanyaje? Lakini siku Yesu ameuawa, hawakutegemea.
Hawakuamini kama ile tukio lingetokea. Wote wakafanyeje? Inasema tukio Pambano Kuu inasema ya kwamba ndio maana huwa ninaogopa kuyazoea maneno, kwa sababu inawezekana siku zote ninasikizaga wakati akili imefanyeje? Imelewa. Na ndio maana huwa hayaleti mabadiliko katika tabia yangu. Pambano Kuu kurasa wa 492. Ogopa kuwa kwenye comfort zone kwenye neno la Mungu. Comfort zone sijui tafsiri yake nzuri ya Kiswahili ni nini? Comfort zone ni kwenye mstari wa kulizika. Si ndio hivyo? Mnisaidie wazungu mnaojua kuweka na Kiswahili vizuri. Comfort zone hino ni nini? Hebu nisaidie kuweka neno zuri la Kiswahili. Hali ya kulizika, yani unakuwa katika hali ya kulizika kwamba hapa mimi nimelizika. Na umelizika vibaya. Ogopa kuwa kwenye comfort zone kwa neno la Mungu. Kurasa wa 492 Pambano Kuu inasema ya kwamba kabla ya kusulubiwa kwake Mwokozi aliwaeleza wanafunzi wake kwamba atauawa na kufufuka tena kutoka kaburini, na malaika walikuwepo kwa ajili ya kuyakaza maneno katika akili na ndani ya mioyo. Yaani wakati Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba nitauawa na siku ya tatu nitafufuka, Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini akaongeza na malaika wakuwepo pale ili wayakazie yale maneno kwenye mioyo ya wanafunzi. Anasema ya kwamba lakini wanafunzi walikuwa tu wakitafuta ukombozi wa muda kutoka kwenye mamlaka ya Warumi. Wakati yale maneno yanasemwa na malaika wanayakaza, mioyo ya wanafunzi ilikuwa imelemewa na nini? Ulafi, ulevi na masumbufu ya nini? Hivi kweli tunakwenda kwenye msimu wa mvua, nina mbegu za kutosha? Hivi kweli haya mashamba nitafanyeje? Hivi hivi na hivi na hivi. Kwa wakati yale maneno ambayo yangewasaidia kuokolewa yanasemwa, wenyewe walikuwa na vipaumbele vingine kwenye mioyo. Kwa hiyo uzito wa yale maneno haukuwa na ule ukubwa ambao Kristo alitegemea yawe nayo. Kwa hiyo hawakuweza kustahimili wazo kwamba yeye aliyekuwa kiini cha matumaini yao yote angeweza kukabiliwa na kifo cha aibu. Maneno ambayo walipaswa kuyakumbuka yaliondolewa kwenye akili zao. Unafikiri nani aliyeyaondoa? Shetani, kupitia nini? Masumbufu ya maisha yao katika kipindi chao. Anasema ya kwamba na wakati muda wa majaribu ulipokuja, uliwakuta hawakujiandaa. Wakati sheria ya Jumapili inapokuja, itakuta hatujafanyeje? Hatujajiandaa. Maana tuna vipaumbele vingine ndani ya mioyo yetu. Kile ambacho kingetakiwa kitusaidie tuweze kukutana na Yesu Kristo hakifanyi kazi katika mioyo yetu. Sasa itakapofika sheria ya Jumapili itatukuta kana kwamba na sisi ni watu ambao tulikuwa hatujui. Nabii anaendelea kusema ya kwamba kifo cha Kristo kiliharibu matumaini yao yote, kana kwamba hakuwa ametangulia kuwaonya. Yaani kifo cha Kristo kilitokea kana kwamba ni jambo la kushangaza, kama itakavyotokea sheria ya Jumapili kwetu, kana kwamba hatukuwahi kuisikia. Wakati tangu tarehe 22 mwezi wa 10 1844, wakati Kristo anahamia patakatifu mno pa hekalu la mbinguni, alituambia kwamba anapoinua kanisa la Mungu, wakati kanisa la shetani linaenda jangwani, kama ambavyo tunasoma kwenye Ufunuo 17, kanisa la Mungu linatoka jangwani linakuja kuonekana. Mungu anapolinua kanisa lake kwa ajili ya kutakasa patakatifu, kutakasa hekalu, kutakasa kanisa lake, kanisa lake linakuwa ujumbe wa malaika yule wangapi? Ambao anawaambia nini? Yeyote atakayemsujudia nini?
Mnyama na sanamu yake.
Na nini? Kwa Mungu anatuambia kwamba kuna ibada itakuja itakayowafanya nyie muabudu ule mnyama, ambao huyo mnyama alifanya huo taratibu kuanzia mwaka 538 hadi 1798, kwa maana ile jeraha la mauti litafanyeje?
Tapona.
Litapona. Kwa hiyo maneno tunayajua kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 1844, na sasa hivi ni mwaka wa 181 tangu Kristo ameingia patakatifu mno pa hekalu la mbinguni. Anasema ya kwamba, nabii anasema ya kwamba hali kadhalika mambo yanayokuja mbele yetu. Sikia sasa, pale tulisoma habari za kina Petro na wengine, ametuelezea kuhusu mimi na wewe. Sasa anasema ya kwamba hali kadhalika mambo yanayokuja mbele yetu yamefunuliwa mbele yetu kwa wazi kabisa katika unabii, kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo.
Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeelezwa wazi, lakini watu wengi sana hawazijui kweli hizi muhimu kuliko kama zisingefunuliwa kamwe. Yaani watu wengi sana hatuzijui kweli hizi, kana kwamba ni heri zisingekuwa zimewekwa. Yaani taarifa hizi watu wengi tunazipuzia, ni heri kama zisingewekwa tusingezijua. Anasema ya kwamba, anasema shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa. Shetani anachotufanya ni kwamba akiona akili yako inakaribia kuwa makini na hizi kweli, unajua anafanyaje kunyofoa hilo wazo? Anaona akisikia kuna nukuu moja huko anasema kwamba shetani anapoona ukweli unahubiriwa huwa anakafu, akiona watu wanaohubiriwa ni wapumbavu huwa analala. Akisikia mtu mmoja amesema nifanye nini nipate kuokolewa, shetani anaamka anaanza kunguruma, nani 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 nani, anasema nifanye nini, nani. Sasa shetani anapoona kuna mtu mmoja akili imeshtuka pa, huwa anaanza kuleta masumbufu ili akili yako isije kafunguka. Anajaribu kudaka kila wazo ambalo linaweza likakusaidia kuokolewa. Anasema ya kwamba kwa ajili ya kuona hivyo, wakati wa taabu utawakuta hawako tayari. Yaani wakati wa taabu utatukuta tuko tayari, kwa sababu shetani anajaribu kunasa kila wazo ambalo litatusaidia sisi na mimi na wewe tuweze kuokolewa. Kwa shetani yuko smart hivi. Sasa usije kusema kwamba ili neno nimeelewa. Turudi sasa kwenye Mathayo 24. Mathayo 24 anatuambia hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akataja habari. Habari ya kwanza mstari wa 4 akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Lakini baada ya kusema hiyo habari akaendelea na habari zingine. Hasa hizo zingine tulishaziangalia sana na sana matukio, na kwa uhakika yote tumeangalia. 2025 tunaishi kizazi cha mwisho ambacho hakitapita. Ukiangalia tumeambiwa pambano kuu ukurasa wa 541, ukurasa wa 544, ukurasa wa 555. Hapo pote kuna nukuu zinatuambia kwamba pambano kuu lina miaka 6000, ambapo nawahakikishia kwa hakika kama Mungu aishivyo tunaishi kwenye miaka 6000 ya mwisho, kwa sababu Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 48 ya 6 inatuambia kwamba wakati Yesu anakubali ubinadamu, Yesu alikubali ubinadamu mwaka gani? Mwaka 4 BC. Dhambi ilikuwa na miaka 4000. Mwaka 4 BC kama dhambi ilikuwa na miaka 4000 na pambano ni miaka 6000, ina maana mwaka 1996 ilikuwa inaisha miaka 6000. Katika kitabu cha Confrontation ukurasa wa 32 aya ya kwanza inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo akiwa jangwani kwenye majaribu, kama ambavyo Adam na Eva walikuwa Eden wanajaribiwa, dhambi ilikuwa inafikisha miaka 4000. Yesu Kristo alikuwa jangwani mwaka gani? 27 AD. 27 jumlisha 2000 inatupeleka 2027. Kwa mwaka 2027 tunaona inafika miaka 6000. Pambano Kuu ukurasa wa 276 inatuambia ya kwamba wakati Yesu akiwa msalabani, wakati anasulubiwa, dhambi ilikuwa inafikisha miaka 4000. Kama mwaka 31 ndio Yesu alikuwa msalabani, jumlisha 2000 inatupeleka 2031. Maana yake mwaka 2031 na yenyewe inatimia miaka 6000. Mpango wa ukombozi ni miaka 7000. Miaka 6000 duniani, miaka 1000 mbinguni. Inatumizia saba. Ndio maana ukiona Ufunuo kuna saba nyingi, mihuri saba, sio kanisa saba, sio nini saba. Naweza kuhakikishia watu wa Mungu, sasa hivi tuko kwenye saba ya kila kitu. Kila kitu kilichosemwa katika Ufunuo tuko kwenye saba, na saba tunapofika saba, saba inatupeleka mbinguni. Baragumu saba, tarumbeta saba, sio nini saba. I can assure tuko kwenye saba ya kila kitu. Manake tuko mwisho wa mwisho. Sasa anapotuambia katika Mathayo 24 akasema ya kwamba tuambie mambo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu kuna maneno aliyasema katika mstari wa 34 akasema kwamba amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote atakapofanyeje. Manake hii Mathayo 24:34, kama kanisa la Mungu tungekuwa na akili, tungekuwa tunatafuta kujua hivi ni kizazi kipi ambacho Yesu alikisema hapa. Sasa sababu sio watu wenye akili, tunabakigi kuangalia mstari mmoja tu wa 36 kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna mtu aijuae. Sasa ndio watu wa Mungu wanabaki kwenye hilo fungu la 36. Shetani wanafanyeje? Wanakimbiliaga mstari wa 36 tu.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna mtu aijuaye, hata malaika. Na Biblia ya Kiswahili iliandika vibaya. James White kina James White pioneers wetu walitafsiri vizuri ili fungu, akasema ya kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aliyepewa kuifanya ijulikane isipokuwa Baba peke yake, wala kusema mwana. Hakuna mwana. Hata KJV, King James Version, isemagi even the Son, isemi mwana. Yesu hawezi kuacha kujua siku anayokuja yeye.
Ya huyu mama inasema mwanadamu, sio mwana.
Unaona? Kwa hiyo huwa haisemi mwana. Kwa kuna maneno ambayo kwenye Biblia zetu za Kiswahili aliweka ambayo sio sahihi mengine. Kwa habari ya kuja kwa Yesu Kristo haijawekwa ijulikane na Yesu Kristo hawezi kuifanya ijulikane, kwa sababu katika matukio za mwisho katika sura ile ya ngapi ile inaongelea pigo la saba na ufufuo maalum, inatuambia kwamba Baba ndiye atakayetangaza siku na saa kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa kuna kizazi ambacho kitaishi duniani ambacho hakitapita, ambacho kiniashua kwa uhakika usio na mashaka, ni mimi na ambacho tunashuhudia hapa. Asipotokea mtu akafa kifo cha haraka, hakuna mtu aliyezeeka hapo nasema huyu miaka 5 ijayo atoboi. Kuna mtu ambaye miaka 10 hapa atoboi? Hamna. I can assure, sijui mimi sitaki kuweka ukomo, lakini kwa utafiti wangu wa kijinga, ikipita miaka 10 tuko kwenye dunia, ikafika 10, sio ikifika pita, nitashangaa ndaweza baba, kuna mahali nilisoma vibaya. Sitasema kwamba Mungu alidanganya, ila nitasema mimi ndio nilisoma vibaya, nifunulie. Tukiangalia ukweli wa matukio yanayoendelea duniani huko, Ufunuo 13 inatuonyesha kabisa ya kwamba 11, Ufunuo 13:11, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano mwana-kondoo, akanena kama joka. 12, naye ifanya dunia na watu wakao juu ya uso wa dunia kumsujudia yule mnyama wa kwanza ambaye jina lake la moto lifanyeje? Unajua kitendo cha mnyama anetoka nchi kavu mwenye pembe mbili mfano mwana-kondoo, kulingana na Yohana 1:29, pembe mbili mfano mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni nani? Tazama mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya nini? Ambayo ile taifa linapoinuka linafananishwa na nani? Na Yesu Kristo. Hilo nani? Marekani. Linafananaje na Yesu Kristo? Kupitia kanuni yake ya Protestantism na Republicanism. Maana yake ni taifa. Protestantism maana yake ni dini bila upapa. Republicanism maana yake ni taifa bila mfalme. Hasa kitendo cha Marekani, rais wa Marekani Donald Trump kuulizwa wakati Papa Francis amekufa, anaulizwa kwamba ni kazi gani nzuri unayoipenda kuifanya duniani. Rais wa nchi ya Kiprotestant. Protestant maana yake ni kupinga. Sasa Marekani kwa nini inaitwa nchi ya Kiprotestant? Kwa sababu inapinga nini? Upapa. Sasa kitendo cha rais wa Marekani Donald Trump kusema ya kwamba kazi anayoipenda kuliko yote ni ya upapa, maana yake hakuna Protestant tena.
Maisha
Maana yake ameanza kunena kama nani?
kama joka.
Joka. Afu akapiga picha mbili akapost kwenye mtandao. Picha moja amevaa joho la kikuhani, amini amevaa kofia ya upapa, nyingine amevaa kofia ya kifalme. Ameingia kwenye urais kwa kupitia sera ya Project 2025, ambapo Project 2025 sera yake kubwa ni kuleta pumziko la Jumapili Marekani la kulazimisha. Maanake Marekani tunaitazamia ende kunena kama joka hivi karibuni. Ni kimsingi imeshaanza, kilichobakia ni kusukuma kama mlevi tu. Dunia mwaka 1888 kulikuwa na ujumbe wake kwa imani ambao ulihubiriwa kwenye baraza la General Conference lilofanyika Minneapolis, ambapo A.T. Jones na Waggoner walisimama na ujumbe wake kwa imani kwenye ile baraza la General Conference, ambao kama ule ujumbe ungekubalika kipindi kile, kama ule ujumbe ungekubalika, ingemwagwa mvua ya masika kipindi kile na kilio kikuu kingehubiriwa kwa miaka miwili na Yesu Kristo angekuwa amerudi 1888. Lakini kipindi kile baraza la General Conference waliukataa ule ujumbe. Mnajua nini kilikuwa kinaendelea duniani 1888? Kulikuwa na mtu anaitwa, kulikuwa na senator mmoja wa Marekani anaitwa Senator Blair. Alikuwa amependekeza sheria ya Jumapili kwenye bunge la Marekani na ilikuwa karibu kusainiwa ile sheria ya Jumapili. Kipindi kile Marekani walikuwa na rais ambaye alikuwepo akatoka afu akarudi. Na kipindi kile kulikuwa na papa aliyekuwa anaitwa Leo wa 13. Alikuwa ameandika waraka unaitwa Rerum Novarum. Unafikiri ni bahati mbaya kwamba sasa hivi Marekani kuna rais aliyekuwepo akatoka alafu amerudi kama ilivyokuwa 1888, alafu kuna papa Anapofariki Papa Francis, anakuja papa mwingine na yeye anaitwa Leo, kama alikuwa mwaka 1888. Unafikiri ni coincidence? Haitokei bahati mbaya. Mhubiri 1:9, wala jambo jipya kuna chini ya nini? Yaliyokuwepo ndio atakafanyeje? Yaliyotendeka ndio atakafanyeje? Manake kanisa, dunia imerudi pale ilipokuwa mwaka 1888. Maana yake tumeisha toka tena kwenye mwaka, imezunguka wewe jangwani, imerudi pale ilipokuwa mwaka 1888. Kwa hiyo tuko kwenye wakati wa mvua ya masika. Kama ambavyo wengi walikataa kwenye ile General Conference session ya mwaka 1888, ndivyo ambavyo kanisa la Mungu wengi tutaikataa mvua ya masika. Sasa ni kwa nini ukweli ambao tunafahamu, kwa nini tumekuwa tukijifunza hii series ya kwamba kizazi cha mwisho na mvua ya masika? Lazima tuelewe kwamba tuwe kama wana wa Isakari. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nini na yale yapasayo Israeli kufanyeje?
Wakati kutenda.
Lazima tuwe kama wana wa Isakari. Wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili ambao zile akili ziwasaidia kujua wakati. Kazi ya wakati ni nini? Kazi ya wakati ni kwamba ninatakiwa nifanye nini katika wakati huu. Yaani huwezi ukawa na saa afu ikusaidie tu unaangaliaga muda tu ufurahie muda. Wakati unakusaidia kufanya maamuzi ya kwamba leo ni Sabato. Hivi leo kweli ni Sabato, watu wa Mungu leo? Tunamwona mshiriki mmoja mwenzetu amebeba jembe anaenda kulima. Tunaona amechanganyikiwa huyu. Hawa na mapepo. Kwa wakati unasaidia kujua kwamba leo ni Jumamosi, nitakuwa ni nini? Kwenye ibada. Leo sitakiwi kufanya kazi yoyote. Sasa kwa nini tumepewa wakati? Sasa wana wa Isakari walipojua kwamba hii ni 2025, wakaona kule Marekani kinatokea nini, wakaona nini kinachoendelea duniani, wakaona matukio yale manne yaliyosema kwenye Mathayo 24:7, vita, njaa, tauni, matetemeko ya nchi mbalimbali. Sababu ya muda siwezi tukaongelea hayo. Ila hayo naweza nikuonyesha point kwa point kuanzia njaa, vita, tauni, matetemeko ya nchi, hata vita inayoendelea sasa hivi inatupeleka kwenye mwisho wa wakati. Kuna magonjwa ya COVID na mengine mengi yanayokuja. Kuna takataka nyingi zilizosomwa na Yesu Kristo Mathayo 24:7, kama ilivyokuwa wakati wa nini? Wakati wa Nuhu ndio atakapokuwa kuja mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa wakati wa nini? Sodoma, ndivyo atakavyokuwa vile vile. Yote yote na yote nina ushahidi na yao, naweza nikaonyesha watu wa Mungu kila moja kwa uhakika. Kwa tunaishi kizazi cha mwisho, sio kwa sababu ninasema maneno, ila kwa sababu Biblia, roho ya unabii, matukio yanaonyesha hivyo hivyo. Yote kwa mtafiti mzuri utaona. Kwa tunaishi mwisho wa wakati. Sasa neno moja lilisema katika Mathayo 24. Mathayo 24 alipokuwa anamaliza mstari wa 45, Yesu Kristo akasema kitu kimoja mstari wa 45. Mstari wa 45 Yesu akauliza swali. Ilikuwa ni swali kubwa kweli kwa mtu ukiwa na akili ukalisoma kwa maombi. Baada ya Yesu kumaliza kusema, sababu mstari wa 3 Yesu anaanza kusema kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wameuliza kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akaanza kuwapa sasa, akawapiga, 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 akawapiga. Alafu alipofika mstari wa 45 akashika breki akasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye nini? Yesu anauliza, shida sasa yenyewe watoto wangu nimwambia maneno yote, lakini shida sasa ni nani mwenye akili yule mtumwa mwaminifu? Anasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape chakula kwa wakati wake? Kwamba ni kweli nimewapa hizi siri, lakini sasa utakapofika wakati ambapo hayo matukio yanatokea duniani, ni nani atatokea mwenye akili ambaye atawavunjia vunjia watu haya maneno waweze kuelewa kwamba huu ndio ule wakati? Anahitajika mtumwa, cha kwanza awe mwaminifu, cha pili awe na akili kama za wana wa nani? Wa Isakari. Ni nani? Sasa kanisa la Mungu limekosa watu wenye akili na sio waaminifu. Ndio maana wanakataa ukweli wa leo. Wengi hawana akili. Kwa nini? Wanakula vibaya. Akili ilizolewa haiwezi kuelewa ukweli wakati wa sasa. Sasa wanahitajika watu wenye akili. Mathayo 24 mstari wa 14, Yesu akatuambia dalili moja kubwa inayotupeleka mwisho wa wakati. Kuna dalili pale ambayo ninatamani tuisome kwa haraka, tukimbie. Sasa Yesu alielezea matukio mengi, lakini iko moja ambalo ni kubwa, ambalo lile tukio alilitaja na mwisho, kwa sababu swala la wanafunzi lilikuwa limeambatana na nini? Mwisho.
Sasa Mathayo 24:14 linajibu swala la mwisho. Mathayo 24:14 Yesu akasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Ukisoma Mathayo 24 yote hakuna fungu lingine utakaokuta limetaja neno la mwisho utakapokuja, si ndio? Ila ni mstari wa 14. Mstari wa 14 imesema tena habari njema itahubiriwa kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Ili mwisho uje lazima habari njema ihubiriwe kwa mataifa yote duniani. Na hiyo habari njema ndio itakayofanya mwisho uje kwenye dunia. Hasa ikiwa kanisa la Mungu tumesimama tangu mwaka 1880, 1844. Unajua watu wengine wanafikiria hii kanisa limeanza 1863. Na ndio maana watu wanapambanaga kweli na kanisa. Kanisa la Mungu ni mfumo, ni mfumo, ni mfumo. Ya, mfumo ni chombo ambacho Mungu alikiweka kwa ajili ya kusimamia tu utendaji wa kazi. Kanisa la Mungu linaanza tarehe 22 mwezi wa 10 1844. Na kwa kusema hivyo simaanisha kwamba mfumo ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa kitafanya kazi nzuri ambayo Mungu alitaka kifanye. Sasa watu watakuwa na uelewa sahihi kwamba kanisa la Mungu linaanza wakati Yesu Kristo anapoingia patakatifu mno pa hekalu la mbinguni, ndio kanisa hili la saba linaponyenyuka ambalo lina sifa ya Laodikia, ambapo tutakiwi kubaki katika hali ya Laodikia. Tutakuwa toke katika hali ya Laodikia. Sasa kanisa hili linainuka, William Miller na ile movement yake, zile harakati zao, walihubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili. Na ujumbe wa malaika wa kwanza unatuelekeza patakatifu mno. Unasemaje? Mcheni Mungu na kufanyeje?
Na kumtukuza.
Kwa maana saa ya hukumu yake imefanyeje?
Imekuja.
Saa ya hukumu ya Mungu inaanza wakati gani? Na hukumu inapatikana wapi? Patakatifu mno. Kwa malaika yule wa kwanza anatupeleka kwenye patakatifu mno. Ndio maana ukiangalia kule nyuma kina Martin Luther walikuwa wanasali Jumapili, hawakujua Sabato, na watahukumiwa kulingana na nuru waliokuwa nayo kwa miaka karibu 1260 hapakuwa na Sabato. Na kwa sababu atuongelee ujumbe wa malaika wa kwanza, tusiende sana huko. Kwa wale malaika watatu, wa kwanza anatupeleka patakatifu mno. Yule wa pili anainuka kama kemeo kwa sababu watu wamemkataa yule wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yule malaika watatu anatoa onyo kwa kukataliwa yule malaika wa kwanza. Malaika wa kwanza ndio amebeba ibada.
Wa kwanza.
Malaika watatu ni onyo tu. Ye. Unajua malaika watatu ni onyo. Yoyote anayemsujudia mnyama ni kumpiga tu mapigo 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 mapigo, afu anapomaliza anasema hapa ndipo penye subira nini?
Ya watakatifu
Hawazishika amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
wa Yesu.
Ambao amri za Mungu zinarudishwa kwenye ibada. Amlipo waliokuwa wamekataa. Ya nne ya Sabato. Na nyingine nyingi pale, kushika amri 10, kushika amri 10 ile umeshika kanuni nane za nini? Za afya zinategemeana.
Afya.
Afya na matengenezo ni mkono wa kuume wa ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Huwezi kuwa na amri 10 ukazishika bila kuwa umeshika afya na matengenezo. Haiwezekani. Huwezi, utakuwa unaigiza. Sasa kanisa hili la Mungu tunapoa tumhubiri malaika yule watatu, lakini huwezi kumhubiri malaika watatu bila kumjua malaika wa kwanza na malaika wa pili. Sasa ni kwa nini habari njema haijahubiriwa kwa miaka 180? Huu ni mwaka 2020 ngapi? 25. 2025 kutoka 1844 unapata ni miaka 181. Ni kwa nini habari njema haijahubiriwa ifike duniani kote? Ni kwa sababu kuna kitu kinapungua. Na hicho kinachopungua kinaitwa nini? Mvua. Tumekosa mvua. Watu wengi wanahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini hauna nguvu. Kwa nini hauna nguvu? Tunahubiri maneno yetu hayana Roho Mtakatifu ndani yake. Hata wanafunzi wa Yesu Kristo pale walofana walipopokea ile mvua ya vuli, hawakwenda kuongea maneno mapya. Kilichofanya wakabatiza watu wengi ni kwa sababu yale maneno yalikuwa ni ya Mungu, Mungu aliyanena kwenye midomo yao. Unajua, mimi nikihubiri nikatoa maneno ya Mungu lakini nikayazungumza mimi kwenye mdomo wangu, hayatakuwa na nguvu, lakini Mungu akiyazungumza kwenye kinywa changu, mtu atasema tufanye nini sasa? Maana Mungu anaenda kuchoma moyo. Walichomwa mioyo yao, wakauliza tufanye nini sasa? Ni kwa nini sasa hivi unahubiri maneno mtu mwingine anaendelea tu na mambo yake tu? Yaani unahubiri neno la Mungu linahubiriwa, lakini mtu yuko tu na mambo yake. Ni kwa sababu huyo anaona kama unaongea gazeti. Unafikiri kitachotufanya sisi tuchinje huko mahakamani nini? Tunapoitwa huko, tutakuwa tunasema maneno yanayochoma watu. Yanasema jamaa wanyamazisheni, wanyamazishe.
Anasema piga risasi huyo. Sababu yale maneno yatakuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo yatakuwa yanachoma mioyo. Sasa maneno yetu sisi ni makavu. Tunahubiri maneno ambayo hayana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa miaka 180 tumekuwa tukihubiri maneno makavu, hayana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hayana uumbaji. Maneno ya Mungu yanatakiwa yaumbe. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Siku moja tu ya sita mwanadamu aliumbwa. Lakini baada ya dhambi kuingia duniani, mwanadamu ili arejeshwe katika sura ya Mungu inachukua miaka 6,000. Kwa nini miaka 6,000? Lile neno la Mungu kufanya kazi ndani ya moyo wa mwanadamu ni vita kubwa. Vita kubwa mpaka mwanadamu atakaswe na lile neno. Watakase kwa ile kweli na neno lako ndio nini? Sisi si wa ulimwengu huu. Kwa nini sisi wa ulimwengu huu? Kwa sababu tunalo nini? Neno. Lakini neno lisipotuumba si hatuna tofauti na ulimwengu huu. Sasa Mathayo 24 anatuambia habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote na hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Tuangalie matukio za siku za mwisho. Kurasa wa 144 nitaanza kusoma, tutasoma na 145. 144 nasema ya kwamba matokeo ya kumwagwa kwa Roho katika siku ya Pentekosti yalikuwa ni yapi? Anasema ya kwamba habari njema za Mwokozi aliyefufuka zilipelekwa mpaka sehemu za miisho ya ulimwengu wenye makazi ya watu. Yaani matokeo ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho katika siku ya Pentekosti yalikuwa ni yapi? Ni kwamba habari njema za Mwokozi aliyefufuka zilipelekwa mpaka sehemu za miisho ya ulimwengu wenye nini? Wenye makazi ya watu. Maana yake habari njema ilifika kwa kila kiumbe. Lakini ili habari njema ifike kwa kila kiumbe chenye makazi ya watu duniani, ilitanguliwa na kumwagwa kwa nini? Kwa ile mvua ya Pentekosti, kule kumwagwa kwa Roho kwenye Pentekosti, habari njema ilienda China, ikaenda Dubai, ikaenda Swimi, ikaenda huko Irani, ikaingia Iraki, nchi za Waarabu kwa ambako injili tunazuiliwa kupeleka. Habari njema ilikuwa na nguvu, iliingia kila mahali ambapo kuna mwanadamu, haijalishi mwanadamu yuko wapi, habari njema ilifika. Lakini kilichosababisha habari njema ifike nini? Sio kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na wasabato milioni 23 duniani. Sasa hivi kanisa la Mungu lina wasabato milioni 23 mpaka 24 duniani. Kipindi kile pale gorofani kulikuwa na watu 120 tu, na waliofanya kazi kubwa walikuwa ni watu 12. Wakati wa gharika Nuhu, Mungu alikuwa na mtu mmoja tu anaitwa Nuhu. Habari njema ilifika kwa watu bilioni 7. Mungu ashughulikagi na idadi, Mungu anashughulika na ubora wa tabia ya mtu. Tunaweza kusema kwamba Mungu ni mvumilivu mpaka Mungu angalii idadi ya watu. Yes, Mungu ni mvumilivu, lakini Mungu anashughulika na tabia. Wakati wa Nuhu Mungu alikuwa na mtu, wakati wa gharika Mungu alikuwa na mtu mmoja tu katika ulimwengu ambao ukiingia kwenye Google, ukaingia kwenye Wikipedia, ukauliza idadi ya watu duniani ilikuwa ni wangapi wakati wa gharika, bilioni 7 mpaka bilioni 11. Watu wale ambao ni sawa na idadi ya watu sasa hivi duniani. Watu sasa hivi tuko kwenye bilioni 8 kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo tulivyo. Kwa hiyo Mungu hataki idadi, Mungu anataka ubora wa tabia, lakini uvumilivu wa Mungu una ukomo na tuko karibu kwenye ukomo. Kwa hiyo tunachohitaji ni mvua. Kipindi cha Pentecost ile mvua ilisababisha ukweli ukaingia kila mahali palipokuwepo watu. Twende kwenye kipengele kingine. Kurasa wa 145 namalizia. Ahadi ya mvua ya masika. Tumekuwa tukiomba mvua ya masika kwa sababu huu ukweli ambao kwa miaka 180 tumehubiri hauwezi kufika kila mahali, kwa sababu kanisa la Mungu linahubiri ukweli mwepesi ambao hauna nguvu. Kwa nini hauna nguvu? Wanahubiri watu ambao hawajui yale wanayohubiri, wengi hawayaishi, na kuna ujumbe shetani ameuiba. Shetani amekuwa kuiba ukweli kwenye kanisa la Mungu kwa ujanja. Katika kitabu cha Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 220 ngapi? 228 aya ya pili. Mungu anatuambia kwamba kusudi la Mungu la kutupatia ujumbe wa malaika yule watatu, na ndio limebebwa kwenye bango letu la ministry. Manuscript Release gombo la 228 aya ya pili. Kwa nini Mungu alilipatia kanisa hili ujumbe wa malaika yule watatu? Kusudi la Mungu la kupatia ujumbe wa malaika yule watatu ni lipi? Mungu hakutupa tu ujumbe wa malaika yule watatu, alikuwa na kusudi. Ni kuandaa watu kusimama kwa uaminifu wakati hukumu ya upelelezi inafanyeje?
Inaendelea. Hiyo hukumu ya upelelezi ni ipi? Ya walio hai, ambayo inafanyika sheria Jumapili na kuwepo. Hasa shetani ameiba vitu vya msingi vyote ambavyo vitakuwa vitusaidia kutuandaa. Tulipewa nini? Tutakuwa tuwe na nini? Ikiendelea mbele ningesema, tungeeleza pia inapoendelea mbele nasema, na hii ndio sababu tukapewa taasisi sita. Cha kwanza tukapewa uchapishaji. Shetani amefanikiwa kuiba sehemu kubwa ya uchapishaji kwenye kanisa la Mungu. Cha pili sanitarium. Sisi hatukupewa mahospitali yanayotumia sumu hizi. Shetani ameiba sanitarium. Cha tatu tukapewa kuwa na nini? Cha tatu tukapewa migahawa ya vyakula viletavyo afya. Iba, siku hizi kanisa la Mungu halina migahawa. Tukienda tunakula kama wanavyokula ulimwengu. Cha nne tukapewa kitu kingine. Tukapewa nini? Vyumba vya matibabu. Cha tano viwanda vya vyakula. Sisi itakuwa ndio tuwe watoaji wa vyakula vizuri duniani. Sita tukapewa nini? Shule ya manabii. Kanisa hili la Mungu SDA tuliinuliwa ili kuwa suluhisho la matatizo duniani. Watu wanapokuwa na shida ya vyakula vizuri, si ndio tunainuka navyo. Watu wana shida ya elimu duniani, tulipewa shule ya manabii, si ndio tunainuka na mfumo wa elimu mzuri tunaipelekea kwenye dunia. Sasa dunia ndio inatuletea mfumo wa elimu. Badala sisi watu wa Mungu tuipelekee dunia mfumo wa elimu, tukaacha mfumo wa elimu aliotupa Mungu, tukachukua mfumo wa elimu wa dunia. Afya, tukaacha afya ambayo Mungu ametupa, ambayo itakuwa tuipeleke kwenye dunia, tukapokea elimu ya afya ya dunia. Kwa shetani amefanikiwa kuiba ujumbe wa malaika watatu na nguvu yake, maana ujumbe na nguvu. Cha nne tukapewa kwa nini? Kwa tulikuwa ni yani kama UN wanakaa Umoja wa Mataifa huko, wanapokuwa na mashida wanataka masuluhisho, itakuwaje kwa Wasabato? Hey, SDA tuambieni, kwenye swala la afya tunafanya yombea makorona ni takataka, tunatibu hivi na hivi na hivi, mambo yanaisha. Kwenye chakula sisi ndio tuna viwanda vya vyakula, inatakiwa mpate mle hichi na hichi na hichi. Kwenye matibabu sisi ndio tunawapa. Sisi ndio tutakuwa tuwe suluhisho la matatizo ya dunia.
Amina.
Lakini sisi tumegeuka kuwa sehemu ya matatizo kwenye duniani. Kwa hiyo tumeshindwa kutimiza kusudi la Mungu la kufanya tuwepo katika hii dunia. Tuambiwa kwamba wakati wa kukaribia kufunga mavuno ya dunia, umwagaji maalum wa neema ya kiroho umeahidiwa ili kuliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa mwana wa Adamu. Umwagaji huu wa Roho unafananishwa na kunyesha kwa mvua ya masika. Kabla ya upatilizwaji wa hukumu za Mungu duniani, kutakuwa na uamsho wa utauwa wa zamani miongoni mwa watu wa Bwana kwa kiasi kile ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu nyakati za mitume. Roho na uwezo wa Mungu vitamwagwa juu ya watoto wake. Kazi itafanana na ile ya siku ya Pentekosti, kama vile mvua ya vuli ilivyoletwa katika umwagaji wa Roho Mtakatifu wakati wa kazi ya Injili ilipokuwa ikianza, ili kusababisha mbegu ya thamani kuota. Vivyo hivyo mvua ya masika itatolewa wakati wa kufungwa nini?
Kwa Injili.
Injili. Mvua ya vuli ilikuwa inafungua Injili. Mvua ya masika italetwa ili kufunga nini?
Injili.
Tunajua Injili. Ufunuo 14 mstari wa ngapi?
Sita na
Wa 6.
sita.
Nasema nini? Tumoja tukalie.
Kisha nikaona malaika, Ufunuo 14:6. Kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele.
Mwenye Injili ya nini? Kwa Injili ni wale malaika watatu. Kwa mvua ya masika itaenda kufunga kazi ya Injili wakati wa kukomaza nini? Mavuno. Sasa tumeshindwa kukomaza mavuno kwa sababu tumekosa mvua. Na ndio maana tukawa tunajifunza kwamba mvua ya masika na kizazi cha mwisho. Kizazi cha mwisho kinachohitaji ni mvua ya masika. Watu ishapatwa Mungu. Hiyo katika ministry yetu ndio imekuwa maombi yetu makubwa, na ndio kitu tunamuomba Mungu hata katika mkutano wa makambi. Tunachohitaji sisi ni mvua ya masika ili Mungu atutumie kuonya ulimwengu, kufanya kazi ambayo kanisa la Mungu tumeshindwa kulifanya kama system kwa siku nyingi, na Mungu anainua watu wa kawaida ili wafanye kazi hiyo kwa nguvu kubwa katika ulimwengu. Kazi ambayo Mungu alikuwa ameteua system kwa ajili ya kufanya, system imeingiliwa na magugu mengi, yamezuia ngano zisionekane. Kwa Mungu anainua ngano zifanye kazi kama self-supporting ministry kwa ajili ya kuimaliza kazi. Sasa ili Mungu atutumie ni lazima tukubali kutakaswa, lazima tukubali kuziacha kando kando zote ambazo ziko katika tabia zetu, turudi kuishi ukweli halisi kwa neema ya Mungu, na Mungu atatumia kwa wakati wake. Wale wote ambao wanatamani kupokea neema hiyo, wakaribisha hapa mbele waje tuombe.
Tuombe. Baba uliye mtakatifu, Baba uliyejaa upendo, Baba uliye mwema, tunanyenyekea miguuni pako Baba, kwa kuwa tunaamini ya kwamba Roho wako mwema amenena na nafsi zetu na kutuonyesha wajibu wetu katika saa ya mwisho. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ishara hizi ulizotufundisha. Tunakushukuru kwa kuzifunua katika akili zetu. Na kwa kuwa Baba tumezielewa nyakati tulizopo, na kwa neema yako umetufanya kuwa kama wana wa Isakari, tunatamani kutumia wakati huu mfupi uliotujalia kwa ajili ya utukufu wako. Na umetupatia kazi moja, kuihubiri habari njema, kuipeleka Injili kwa kila taifa, kila kabila, kila lugha na jamaa. Lakini Baba, hilo halitawezekana katika ubinadamu wetu. Ni lazima Kristo ndani yetu, tumaini letu la utukufu, aifanye kazi yake ndani yetu, kama vile Baba ulivyokuwa ndani ya Yesu Kristo katika wanadamu wake, ukazifanya kazi zako ndani yake na akaimaliza huduma ya ua wa nje. Na sasa Kristo Bwana, ukiwa mahali patakatifu unapokala mbinguni, tunakuhitaji wewe ukazifanye kazi zako ndani yetu na ukamalize kazi katika saa ya mwisho. Na umetuahidi ya kwamba kupitia nafsi ya tatu ya uungu ambaye ni Roho wako Mtakatifu, ikiwa tutanyenyekea miguuni pako na kukulilia kwa kukusihi mno, ukatumwagia kama mvua ya masika, Baba utaimaliza kazi yako. Habari njema itafika kila mahali ambapo kuna makazi ya watu. Baba, katika Sabato njema umetufanya kujua huo kweli, nasi tunatamani kushiriki wito huo wa neema. Baba, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu kwa kiwango hicho kikubwa ulichotuahidi. Umetuahidi katika Luka 11:13 ya kwamba ikiwa sisi wazazi tulio waovu tunajua kuwapa vipawa vyema watoto wetu, je, Baba uliye mbinguni utazidi sana kutupa Roho wako Mtakatifu sisi tunaokuomba? Ni hakika utatupatia Baba, na ikiwa ndivyo tunaomba tupatie, maana ndilo hitaji kubwa lilojaza mioyo yetu. Umetuahidi katika Marko 11:24 ya kwamba yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nao yatakuwa ya kwenu. Baba, tupatie imani hiyo. Hata kama imani yetu ni dhaifu mno Baba, tusaidie hata katika kutokuamini kwetu. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Utakapotutendea haya katika Sabato takatifu ya leo, utakuwa umefanya furaha yetu kuwa timilifu. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umetenda. Tumekuomba Baba, tunakuamini, tunakupenda, tunakushukuru na kukutukuza Baba, kupitia jina takatifu tulipendalo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.